Toa kwenye kazi za wasanii ambao wanafanya nao kazi. Leo baada ya hii shughuli ya asubuhi ya jitathmini.
Okay.
Ukiona mtu anakuja hapa saa 7, ukiona mtu anakuja saa 8, jua sio mtu wako katika maisha yako ya mziki.
Sawa sawa.
Rafiki yako wa kweli atakuja mapema, atakusapoti.
Sure.
Amekuwa akijitoa Marioo, anawahi kwenye shughuli za watu. Kuna muda mwingine mpaka wanasema wewe mbona unajishaua sana? Sasa leo ni kipimo. Mimi nitaingia ndani kwenda kukagua. Lakini lingine nimpongeze Marioo kwa uamuzi wa kuanza kuufanya mziki serious. Unajua unapoalika watu for the listening part, manake unaonyesha ukubwa wako. Hauogopi kazi ulizokuwa nazo, hauogopi maneno. Huwa wasanii tunasema bana atoa EP afu afanye listening part. Anaogopa kuchambwa, anaogopa kusemwa. Ukiona unaita watu, unaalika maproducer, mapresenter, ma DJ, maanake una uhakika na product yako. Njooni muisikilize kabla haijaenda sokoni.
Sawa sawa.
Hilo ndio kitu ambacho nataka nikwambie. Kwa hiyo nimpongeze kwa hicho anachokifanya. Maanake sasa amekuwa mwenyewe anajiita mtoto wa Mungu, si ndio?
Sahihi.
Kama unajiita mtoto wa Mungu, badilisha matendo yako yawe kweli mtoto wa Mungu. Oa, acha kuchezea mtoto wa watu.
Okay, na umemshauri hilo tayari?
Of course tayari kishajiita mtoto wa Mungu. Au mjue albamu yake inaitwaje?
Ndio hivyo. Gasa.
The God's The God's Son, mtoto wa Mungu.
Sawa.
Kama unajiita mtoto wa Mungu, Mungu hawi na karibu na wale watu wanaochezea watoto.
Sawa sawa.
Albamu yako umeipa mtoto wa Mungu, basi simika mzizi uwe mtoto wa Mungu kweli. Badilika, oa Paula.
Sahihi.
Kanyooka Paula, oa, fanya maisha mengine yaendelee.
Sawa.
Napenda Marioo alivyoweka ukaribu wake yeye na Harmonize pasi na kuogopa kuwa mke wake, kwa sababu tunaamini mwanamke anakuwa na nguvu. Mke wake alipitia changamoto na Harmonize. Walifikia hatua mpaka kusema usizikane, walitukanana, walidhalilishana, lakini ameamua kuweka pembeni kusema huyu ni rafiki yangu, hii ni kazi yangu na nyinyi ni nyinyi. Nyinyi mtabaki kuwa familia, nyinyi mtabaki kuwa wazee. Na cha msingi ili kudhihirisha hili, amwalike sasa siku moja Harmonize nyumbani, aje Paula apike, waonyeshe kuwa peaceful.
Okay.
Kajala awepo pale, bibi wao na Paula awe pale, iwe peaceful. Napenda sana hachanganyi mapenzi na kazi. Maana mtu mwingine angeweza kumpunguza Harmonize kwa sababu si ana mwanamke ambaye anabifu naye, angeweza kumpunguza Harmonize, lakini ame maintain mahusiano yake kwa Harmonize, ame maintain penzi lake, ame maintain mkwewe, anafanya nao kazi vizuri.
Sawa sawa.
I'm so proud of him. Na wasanii wengine waige, usibebe ugomvi sio wa kwako. Marioo hajataka kubeba ugomvi wa Paula na Harmonize au Kajala na Harmonize, hapana. Amesema kama magomvi yalikuwa ya kwenu, mimi sasa hivi ni mtu mpya. I'm so proud of him. Hata albamu yake Mungu ataenda kuibariki.
Unahisi itawezekana hilo kweli kwa kukutanisha sehemu moja wote hao?
Leo sasa ndio nimemwambia leo ni kipimo chake. Leo nimemwambia Marioo ni kipimo chake kwa sababu yeye mbona anakutanishwaga?
Ndio.
Yeye kuta tena Marioo tunamuonaga anapayuka kabisa wapi hivi? Makelele yanakuwa mengi na anapayuka, anaenda.
Sawa.
Sasa leo ni wakati wake. Tena Marioo hapo nimpokee.
Vizuri ndo anakuja Paula.
Naomba njia hapo.
Yes.
Naomba njia.
Tunaomba Tipsco katika usiku wa uzinduzi listening party ya Marioo, albamu yake ya The Godson.
Naomba njia hapa.
Baba Levo amefika hapa, Mfalme Majumba. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na hili swala. Baba Levo, kwema?
Yeah. Bwana, mimi niko vizuri sana, nashukuru Mungu.
Okay.
Tumefika kwa ajili ya kuja kumsupport Marioo. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mashabiki wengi lakini wana marafiki wengi tukiwemo na sisi, so tumekuja kuja kuona The Godson ni nini ambacho kiko ndani yake.
Okay.
That's why tuko here.
Sawa sawa. Na uzuri Marioo amealika wasanii wengi sana hapa.
Yeah.
Nimefurahishwa kuwa amekutanisha hata ile top 3 pia alikuwepo Alikiba, Harmonize, Diamond Platnumz pia.
Yeah.
Anaweza akawa ni miongoni mwa wasanii wenye bahati kwa kukutanisha wote eneo moja.
Unajua kwanza moja kati ya vitu ambavyo natakiwa sisi sasa hivi tuwekeze nguvu kubwa ni kwenye kumaliza makundi. Tuweke nguvu kubwa kwenye kukutanisha watu, kufanya kazi pamoja, kufanya kazi kwa urafiki, kwa undugu na kuepuka swala la kufanya kazi individual, kwa sababu tumeona wenzetu wameshirikiana, wameweza kupiga hatua. So na sisi lazima tushirikiane ili tupige hatua. TX Dula, TX job, lazima tushirikiane tupige hatua kwa pamoja, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, au sio bwana, bila ushirikiano hatuwezi kwenda.
Yeah. Sasa.
Cheki.
Mmezishusha na chini sasa.
Sasa wewe kila mkumi sasa hivi sasa.
Masuala ya kuchechemea.
Wale, I'm so happy kumuona TX Dula bwana. Mimi ni mmoja kati ya shabiki wake mkubwa sana TX Dula.
Talent yake ni kubwa, so mimi moja kati ya mashabiki wa mbele kabisa wa TX Dula. Vipi baba,
Sahihi kabisa.
Bwana, nimefurahi kabisa kwanza kusikia
unaona umefika? Hem, ngoja nimuoje, nimsaidie kumhoji.
Hamna shida, tuondoke.
Bana, ni kitu gani ambacho kimekuvutia kufika hapa leo kwa Marioo?
Marioo kwanza mtu wangu wa karibu pia.
Marioo.
Ni mtu ambaye naweza nikampigia simu muda wowote ukiachana na Paula.
Wewe na Marioo. Kwa hiyo imekuvutia, bora uje umsupport pia.
Kabisa kabisa.
Okay, that is very nice. So enjoy the game. Bane, TX Dula mwanangu, jembe kabisa. Haya, tuendeleeni sasa.
Okay, Baba Levo, hatujamaliza hata wiki nyingi pia.
Yeah.
Harmonize alifanya interview na waandishi wa habari akaizungumzia tuzo za Grammy kwamba huwezi kupata kwa kusalimia watu. Anafikiri uliiona hii, tunaomba neno lako kwenye hili.
Yeye ameipata kwa kufanya nini? Kwa wewe unaweza ukasema mwenzako anasalimia watu hawezi kupata. Yeye sasa au ameacha mziki? Kwa sababu kama yeye yupo kwenye mziki na hajapata Grammy na hasalimii watu, tafsiri yake ni kwamba hata yeye hajui njia ya kupata Grammy. So hawezi kuzungumzia mtu mwingine namna alivyokosa Grammy. Kwa sababu Harmonize, ukimwangalia kwa this time, namna alivyo na alivyokuwa WCB, kwa mimi upande wangu ukiniuliza, mimi naona ameshuka vibaya mno. Yani ni kama hakuna ambacho kinastua tena ya kutoka kwake. Si unaona jinsi ilivyo Harmonize yule tofauti sana na Harmonize huyu. Alipotoka WCB kidogo alikuwa wa moto, lakini siku zinavyozidi kwenda anapotea. Kwa hiyo yeye Grammy ndo ataisikilizia kwenye ndoto, sio kwenye redio, kwenye ndoto.
Sasa
Hawezi kupata Grammy.
Baba Levo, watu wengi sana sasa hivi wanashangaa kilichotokea kati yako wewe na Shilole kwa sababu umekuwa unamuita majina tofauti tofauti kama Kibonge na watu hawajui tofauti yenu imetokana.
Kwanza mimi sijamuita Shilole Kibonge. Hamna sehemu yoyote nimemuita Shilole Kibonge. Kwa hiyo
Post yako kuhusu Nuhu Mziwanda.
okay, kuna sehemu nimemtaja Shilole.
Ulisema mdogo wangu Nuhu, usilielie sana, usimlilie kibonge huyo.
Sawa, kwa nini wewe umetafsiri kama Kibonge ni Shilole?
Na post ya Nuhu alikuwa anamlalamikia Shilole.
Na sasa kwani vibonge ni yeye Shilole peke yake? Vibonge wako wengi. Kwa hiyo sijamzungumzia Shilole, na haya ndio makosa mengi yanayofanyika na online TV nyingi. Na tafsiri, na mkitafsiri tafsiri yake mnajitengenezea mazingira ya kushtakiwa.
okay,
Kwa sababu mtu kwa mfano mtu akisema Kirandage afu ukaja kutafsiri Baba Levo kamsema mtu fulani, mimi nikikushtaki kwamba sijamsema huyo mtu, hakuna mahala popote ambapo utajitetea. Mtu akisema Mwambino, wewe ukasema ni Diamond, ina maana tafsiri yake kama hauna ushahidi popote kama Mwambino ni Diamond, unaingia kwenye matatizo. Sio kwa sababu online nyingi zinafanya kazi kwa mazoea, zinaamini haziwezi kushtakiwa, haziwezi kufanya, lakini mnatakiwa kujua kitu kimoja. Online TV zinakuwa zinapata hela, kwa watu wanaanza kuanza kuzitamani hela zenu. Kwa unaweza ukajikuta ukapigwa shoti moja tu, ukajikuta wamechukua hela mapato yako ya miaka mitatu minne.
sawa,
That why vijana wangu wa 7 Media nimewakataza kutafsiri. Kama mtu ameandika ni Mwambino, wewe ndio na Mwambino hiyo hiyo.
Kibonge ni nani uliokuwa unamaanisha?
sahihi kabisa.
Sasa hapo ungeniuliza Kibonge ni nani, ndio ungeweza kupata majibu. Sasa kwa sababu ulishatafsiri sikwambii.
Okay, ni nani?
Baki nayo hiyo hiyo.
Okay, na issue yako na Ibra ipo vipi?
Okay, lakini
Maana tumeona Ibra sana.
Ibra ni bwana mdogo, Ibra ni bwana mdogo sana, bado ni msanii mchanga. Bado imeshindikana kutoka kimziki. Bado anakwama, bado kuna vitu vingi ambavyo anafanya ambavyo haviwezi kumpa heshima kama msanii mkubwa. Kwa hiyo.